Nilikuambia kuna watu wengine huwaga wanajimaliza wao wenyewe. Unapata mtu ameenda mbele ya God ako na kiherehere, yani ya kusema maneno mingi, yani sijui ndio God afeel aje. Lakini ukisoma Ecclesiastes chapter 5 inasemanga, when you go before the Lord let your words be few. Yani usienda kupiga pang'ang'a mingi mbele ya God. Why destroy yourself? You see? Juu unapataga kuna mbogi fulani waga inaenda mbele ya God, lakini huyu msee ameenda kufanya false promises, ameenda kupatia God vows na anajua hata wai fulfill. So ukisoma this Ecclesiastes 5 inasemaga, when you go before the Lord let your words be few. You see, do not cause your mouth to sin. Na ukienda mbele ya God, don't be in a haste kuanza kupromise before the Lord, yani kumake a vow. Yani juu umenice before the Lord, ama umechekini kama unaweza ingiza the Most High, unaanza kusema God, nitakufanyia hii na hii na hii. God, nitakufanyia hii na hii na hii. Let me tell you something. When you read that scripture ya Ecclesiastes inasemanga, manze uski una risk the work of your hands. Juu God has no pleasure in a fool. It is better not to vow than vow and not fulfill. You see? So when you go before the Lord, manze, let your words be few. Usikuwe na kiherehere ya kupromise before the Lord kitu unajua hautai fulfill. You see? Don't vow. It is better not to vow than vow and not fulfill. Alright? So unapata wasee wengi manze sahii wako kwa ngori. Waliendaga before the Lord, wakapromise kitu fulani, wakavow kitu fulani before the Lord, never to fulfill it. So God alikujaga akagonga kazi ya mikono yao, na manze wakasambaratika kwa sababu ya midomo yao mbele ya God. But this doesn't mean not to vow before the Lord. Vow, kumake a covenant before the Lord ni fiti. But manze, when you make a vow, when you make a covenant before God, please fulfill it. Don't let the Almighty akudestroy.